Za maisha na.
Hii tunakuwekea huko. Haya, shika hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waumini wenzangu, kama ambavyo tushatangaziana kwamba tuna ugeni, ugeni mkubwa, ugeni mzito, ugeni ambao sisi waumini wa msikiti huu kwetu ni fahari tembelewa na Alhaj Sheikh Alhad Mussa bin Salim. Kwa hali hiyo hatutochukua muda sana, tunajua wanazo ratiba nyingi zimewabana, hilo tunalifahamu, lakini nikuombe ndugu yangu Mtiti, kwa sababu hapa pana ujio huu wa shehe, hata matayasari aya mbili tu, alafu mengine tutaendesha chap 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 chap.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Ma tayassara min ayati llah. Ustazi hapa alhamdulillah, kibingwa kabisa. Tumefika, tumeburudika katika swala na sasa hivi tena Allah akuzidishie. Tupo katika Masjid al-Huda hapa maeneo ya Kianga, Kiamu, Mtwara mjini. Ndugu zangu, nimepewa kazi ya kutambulisha ugeni uliokuja kutoka Dar es Salaam, kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Napenda tutambue msafara huu upo katika mikoa hii ya kusini, kwa maana Lindi na Mtwara. Tokea Jumatano tumeingia katika mikoa hii ya kusini mpaka leo tupo hapa insha Allah. Tutambue uwepo wa kiongozi wa msafara huu ambaye ndiye kiongozi wa jumuiya hii, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Msafara huu una jumla ya watu 19 tuliokuja humu ndani. Napenda niwatambue hawa nitakaowataja. Katika msafara wa mwenyekiti, ndani yake tutambue uwepo wa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Muhammad Mawinda. Yeye ni makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ni sahib alivaa suti nyeusi hapo. Tutambue uwepo wa katibu Wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Yasin Masenga. Hapo hapo tunyanyue mkono tu. Napenda tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ina idara 12. Kuna idara za vijana, uchumi, fedha, mipango, mazingira, utalii, yani jumuiya iliyokamilika. Kwa hiyo katika idara hizo kuna baadhi ya viongozi tumekuja nao na kuna baadhi ya wajumbe wa idara hizo tumekuja nao. Kwa hiyo tutambue uwepo wa naibu mkurugenzi idara ya mazingira Sheikh Ramadhan Kasuba. Tutambue uwepo wa mjumbe idara hiyo ya mazingira Sheikh Ali bin Saidi Kizegero. Tuna idara ya dini, ndani yake tunaye mjumbe wa idara ya dini ambaye ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Mtwara Sheikh Muhammad Lidonge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tutambue uwepo wa mjumbe mwingine katika idara hiyo ya dini, Sheikh, huyu ni khalifa wa Tariqatul Qadiria, Khalifa Manna Abdul Sattar Rajab Mkonga. Sallu ala nabi. Tutambue uwepo wa naibu mkurugenzi kutoka idara ya itifaki, uchumi, idara ya itifaki, ulinzi na uwajibikaji, Sheikh Hamisi bin Hussein Mtonga akiwa na wajumbe wengine wa idara hiyo. Hao wanajulikana, ukiona wamekula suti ndio idara hiyo. Mwisho kabisa katika msafara wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunao waandishi wetu wa habari, vyombo hivi viwili. Kuna chombo cha kwanza ambacho ni chombo kinachomilikiwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT TV. Ingia katika YouTube, andika JMAT TV. Tunaye piga picha wetu, mwandishi wetu Al-Ustaz Baraka, na vile vile tunashirikiana na Sadat TV. Tunaye Al-Ustaz Saidi, hao tumefuatana naye. Mimi nilipetwa nafasi ya kutambulisha msafara wa mheshimiwa mwenyekiti ni katibu muhtasi wa mwenyekiti taifa, naitwa Abdallah Uthmani Mpugusi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuidiriki hii salatul maghrib hapa mkoani Mtwara, muhafadhatun mutahhara, mkoa ambao uliotaharika. Kwa hakika Imamu amenikaribisha na akasema ni amri, imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, kufuata amri ni bora kuliko kuchunga adabu. Lakini kuna wakati pia suluki al-adab inakuwa khairun min imtithali al-amr, kuchunga adabu inakuwa bora kuliko kufuata amri. Yaani unaweza ukaamrishwa jambo lakini kwa kuchunga adabu ukashindwa kulifanya. Na hii imetokea katika Sulhul Hudaybiyah, katika ule mkataba ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia na makafiri wa Makka. Mkataba ule ulianza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma kubwa kubwa na mwingi wa rahma ndogo ndogo. Mkataba huu ni kati ya Muhammadun Rasulullah na kufarul Arab. Kufarul Arab walikataa, kina Suhaili wakasema la, hii kuandika Muhammadu Rasulullah sisi hatutaki, wewe andika Muhammad ibn Abdullah na sisi, usiandike Muhammad Rasulullah. Sisi hatufanyi mkataba na mtu anaitwa Muhammad mtume wa Mungu, tunafanya mkataba na mtu anaitwa Muhammad ibn Abdullah, hatujui utume wake sisi. Da, Mtume akasema, akamwambia Ali futa. Ali akashindwa kufuta. Mtume anamwamrisha futa, Ali anasema la ya Rasulullah, nifute maneno yaliyoandikwa Muhammadu Rasulullah adaban. Mtume akafuta mwenyewe. Hapa ilikuwa suluki al-adab khairun min imtithali al-amr, kuchunga adabu ilikuwa ni bora kuliko kufuata amri. Ali akachunga adabu, nawezaje kufuta neno Muhammadu Rasulullah pamoja ya kuwa mtume kaniamrisha nifute? Walillahi alhamdu. Huu ni mfungo 6 mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumefanya ziara katika mikoa yenu ya Lindi na Mtwara, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya kuswali hapa. Kikubwa ambacho naweza kuwaambia na kuwakumbusha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni basharun, ni mtu, alikuwa ni binadamu, hakuwa malaika, hakuwa jini, hakuwa kiumbe yoyote, ni basharun mithlukum, ni mtu kama nyinyi. Kana yamshi fil aswaq, alikuwa anakwenda anatembea sokoni, wayakulu ta'am, na anakula vyakula, wayashrab, na anakunywa. Ni basharu mithlukum, ni mtu kama nyinyi. Tofauti iliyopo kati yetu na yeye, yuha ilai, kwamba yeye alikuwa anapewa ufunuo, anapewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika wahi huo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu kwa mambo mengi. Maana ukishakuwa nabii, Mwenyezi Mungu anakupa mambo yanayotofautiana na ada kawaida. Anakupa miujiza, miujiza ambayo wale unaowalingania waweze kukubali na kuamini kwamba wewe kweli umetumwa na Rabbul Izzati wal Jalal, umetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya unayoyafanya si ya kawaida. Lazima uwe na hujaji.
Uwe na hoja. Unadai utume halafu una muujiza, haiwezekani. Au hata karama basi, haiwezekani. Ni lazima uje na hoja ya kwamba wewe kweli ni mtume wa Mungu. Na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alifanikiwa sana katika ulimwengu huu. Yeye ni mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifia kwamba ni nurun, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Muhammad alikuwa ni nuru. Mwenyezi Mungu akamsifia kwamba yeye ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Akamsifia kwamba yeye ni neema, laqad manna Allahu ala almu'minin, kwamba yeye Muhammad ni neema. Yote hayo ni kwa ajili ya mwanadamu. Yeye ni neema, yeye ni rahma, yeye ni nurun. Tena an-nurul khalid, nuru yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya milele. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu akampa mu'jizatun al-khalida wa huwa al-Quran, akampa pia muujiza wa milele ambayo ni Quran. Idhan Muhammad yakawa ni al-insanu al-kamil, mwanadamu aliyekamilika, kwa sababu amekusanya kila bidhaa, kila kitu, kila chombo kinachomhitajia mwanadamu ili aweze kuongoka. Fa asbaha al-insanu kamilan kamil, akawa ni mwanadamu aliyekamilika. Na kwa kukamilika huyo huko ndipo akaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuukomboa ulimwengu. Amekuja katika kipindi ambacho ni cha giza, cha kufrun, ushirikina, mwenye nguvu ndiye mwenye haki, kipindi cha giza na dhulma. Watu walikuwa wanaishi kama wanyama, yaakulu ba'dhuhum ba'dhan, wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Akamkomboa mwanadamu, akamkomboa mwanadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaleta pia utu kati ya watu wote. Maana Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya watu wote. Wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukukutuma Muhammad ila ni kwa watu wote. Na ndio maana akamwambia rahmatan lil alamin, yeye Muhammad ni rehma kwa viumbe wote. Na ukitaka kuona rahma yake, mtazame katika mambo ya mahusiano, alivyoishi na wasiokuwa Waislamu kwa namna nzuri, maisha ya kibinadamu, maisha ambayo watu walimshangaa sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa hata zile amana zao wasiokuwa Waislamu wanapeleka kwake. Aliitwa As-Sadiqul Amin, mkweli na ni muaminifu. Hata amana za maadui zake alizihifadhi, na alipotaka kuhama ila al-Madina alirejesha amana za watu kwamba mimi ninaondoka sasa Makka. Jamii ilimkubali, tena jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Alifundisha utu na ubinadamu. Leo zile huququl insania, haki za kibinadamu ambazo mataifa wanazizungumza kwamba wanadamu wana haki zao, basi muasisi wa hizo haki za kibinadamu ni Mtume Muhammad, ndiye aliyelinda haki za wanadamu. Huwezi kupoteza maisha ya mtu, bila hatia, bila kosa lolote, kwa sababu ya utofauti wa iman au utofauti wa kabila na kadhalika. Alifundisha namna ya kuishi vizuri na watu wote, na akafundisha uzuri wa Uislamu huu kwamba ni dinu rahma, dinu rafa, dinu mawadda, dinu insaniya, ni dini ya huruma, dini ya mapenzi, dini ya upole, dini inayokubaliana na hali zote za kibinadamu. Hadha huwa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata Ahmad Shauqi kwa haya alisema, ulida alhuda falkainatu dhiyaun wa famu zamani tabassumun wa sana. Yani kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema umezaliwa uongofu, umezaliwa uongofu, uongofu ambao ulimkomboa mwanadamu. Kwa waumini ilikuwa ni neema kwao, lakini kwa wanadamu wote ilikuwa ni uongofu mkubwa. Akawaleta watu katika utu na ubinadamu. Watu walikuwa na uwana biauhal asbab, kwa sababu tu za kijinga damu zinamwagika, kabila na kabila, makundi kwa makundi, watu wanauana. Watu walikuwa wanamwaga damu kirahisi tu kwa kujali ukabila, kwa kujali utofauti wa iman bila ya sababu. Mtume aliondoa kwamba kumbe mnaweza kuishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa amani pasina kumwaga damu. Waliingia mikataba ya kupeana amani, ya kusaidiana. Na hii ndio katika jumla ya kazi ambazo jumuiya yenu ya Maridhiano na Amani Tanzania inafanya. Haifanyi dini mseto hata kidogo, inafanya mahusiano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya mahusiano ndani ya Madina na wasiokuwa Waislamu. Sasa mambo haya ni mambo ambayo ndiyo yanaleta heshima kwa dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwamba watu waupende Uislamu bimakarimi al-akhlaq, kwa maadili na tabia zetu nzuri za kueneza upendo. Na dini nyingine pia zinafundisha upendo, kwa sababu ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia nzuri. Kwa mimi ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametuwafikisha leo kuswali hapa, na nimefurahi sana niliposwali hii salatul maghrib nyuma ya imamu huyu alipokuwa akinipeleka kwenye maqamat, akitua hivi napata shida kidogo, kwa naguna ndani kwa ndani. Kuna wakati sauti inataka kutoka kusindikiza yale makamati yake, kasema nisije nikaharibu swala yangu, nikawa ninajizuia kwa sauti nzuri na qiraa kizuri ambacho imamu wetu ametusomea hapa. Na hii inaonyesha kwamba Mtwara mna watu, mna wasomi, Mungu amewabarikia sana. Maana hakuna jambo kubwa kama kusomesha watoto. Tuwasomeshe, tuwapeleke wakasome. Hao kina Sheikh Nuruddin Mangochi ni makhiriji, kina Sheikh Suleiman Gorogosi makhiriji, na wengine na wengine makhiriji wako hapa. Basi wapatikane makhiriji wengi ambao wamesoma nje na hata ndani ya nchi, lakini kubwa ni kusomesha watoto wetu. Ile ni jambo kubwa sana. Kwa uchache wa haya, imamu uniridhie, na mimi ninashukuru sana. Sala ilikuwa haijasomwa, lakini nimemsikia msemaji akisema, basi lolote ambalo nitalolisema katika risala nitalijibu na nitalipokea, na nitakuwa tayari kushirikiana na rafiki zetu mbalimbali tuone kinachowezekana kusukuma msikiti huu ili uweze kukamilika. Wallahu waliyu tawfiq.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitamkaribisha, tunaye injinia wetu hapa ambaye ni mkurugenzi. Baada ya risala nitakukaribisha utasema neno. Asante sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Msikiti wa Kiangu Al-Huda. Taarifa fupi kwa mgeni wetu Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa JMAT. Ndugu mgeni rasmi Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kukupa pole kwa safari ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Mtwara. Pia nikushukuru sana kwa kukubali kuja kutembelea katika msikiti wetu huu wa Al-Huda Kiangu Mtwara. Kwa niaba ya waumini wa msikiti huu tunasema asante sana kwa ziara hii na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kuhudumia umma huu wa Kiislamu. Nichukue fursa hii kukaribisha hapa msikitini kwetu wewe kama muumini na kiongozi wetu. Ndugu mgeni wetu, tunapenda pia kukufahamisha japo kwa ufupi historia ya msikiti huu. Msikiti huu ulianzishwa mwaka 1975 na waumini wazee wetu waliokuwa na upeo mkubwa kiimani na mapenzi makubwa kwa dini yetu ya Uislamu. Wazee hawa walipambana kwa kushirikiana wakafanikiwa kupata ardhi katika eneo hili na kufanikiwa kujenga msikiti huu unaotumika mpaka sasa. Kwa kipindi chote hicho msikiti huu umekuwa ukifanyiwa maboresho kulingana na mahitaji ya nyakati mbalimbali. Wazee wetu waliofanya jitihada hizi ni pamoja na Sheikh Khalid Zalali Muhammad, Sheikh Bakari Salum Hassan, Sheikh Ali Isa Pande Pande, Sheikh Bakari Athman Nimaila, Sheikh Mustafa Mchokoleka, Sheikh Abdurrahman Said Mbelenje na Sheikh Isa Albea. Wazee wetu hawa baadhi yao wamekushatangulia mbele ya haki na wachache waliobaki uzee umewakabili na afya zao zimedhoofu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu awahurumie, awaonee huruma wazee wetu hawa na awajalie makazi mema katika pepo yake. Amin. Ndugu mgeni wetu, ndugu yetu katika imani, kwa sasa msikiti wetu umezidi kuwa finyu kutokana na kukua kwa mji wetu na ongezeko kubwa la watu na hasa waumini wanaohitaji huduma za kiibada katika eneo hili. Katika kukabiliana na hali hii, uongozi wa msikiti huu na waumini wake kwa ujumla tupo katika harakati kubwa ya kujenga msikiti mpya mkubwa wa ghorofa mbili unaoweza kukabiliana na ongezeko hilo la watu kwa sasa na siku zijazo. Jukumu hili la ujenzi linatekelezwa kwa nguvu za waumini kwa kuchangishana na kuomba misaada kila panapowezekana kufanya hivyo. Hata hivyo, kasi ya ujenzi imekuwa ya taratibu sana kutokana na gharama kubwa za ujenzi ukilinganisha na vipato vyetu duni. Ndugu mgeni wetu, ndugu yetu katika imani, tunakuomba kwa dhati ujumuike nasi waumini wa msikiti huu kutafuta misaada itakayofanikisha ujenzi wa msikiti huu muhimu. Kwa nafasi yako kitaifa na kwa ushawishi wako, ni imani yetu kuwa ujio wako katika wakati muhimu kama huu ni Mungu wa kuturahisishia jitihada hizi za ujenzi. Tunakuomba mgeni wetu tushike mkono, utuoneshe njia kwa kadri utakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni wetu, ndugu yetu katika imani, tunapenda kuchukua fursa hii kukujulisha kuwa msikiti umekuwa wenye amani na utulivu toka kuasisiwa kwake mpaka hivi sasa. Msikiti umekuwa ukibadilishana uongozi na mamlaka ya uongozi kwa amani, na tukuhakikishie kuwa utamaduni huu utaendelezwa wakati wote kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia. Ndugu mgeni wetu, ndugu yetu katika imani, naomba nimalizie taarifa hii kwa kukushukuru tena na tena Kwa kukubali kututembelea na kutusikiliza. Pia tuombe usituchoke tunaponyoosha mikono yetu kuomba msaada wako, kwani hatuna cha kuacha nyuma yetu isipokuwa amali njema. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taarifa hii imeandaliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingelikuwa ni sisi kama sisi tuna haraka kuliko maelezo, lakini mwenyekiti anaweza akafanya subira hadi saa 6 usiku hapa. Wakati tunaendelea hapa, mlimuona mwenyekiti akiwa anacheza chezea simu na wasaidizi wake, tunapitia hii michoro. Katika hii michoro tumeona mpaka sasa hivi mradi haujasajiliwa. Haujasajiliwa. Consultant, contractor, QS wote wapo. Haya, mmetoa ujumbe kwa mwenyekiti wa kutaka kusaidiwa. Sawa. Kuna kitu kinaitwa BOQ ipo? Samahani kidogo. BOQ ipo?
Inaandaliwa.
Basi itakapokuwa tayari BOQ hiyo ndo anahitajika aipate mwenyekiti ili ajue atawasaidia katika sehemu gani, kwa sababu BOQ ndiyo inayosema kwamba jengo linahitaji nondo kiasi gani, simenti, tiles, mpaka balbu. BOQ ndio mwongozo wa ujenzi. Lakini hata hivyo, wakati tukiwa tunaongeaongea hapa kwa njia ya mawasiliano ya simu, mtakapokuwa tayari basi inshallah mtapata mifuko 100, mtatoa taarifa. Hayo ni maagizo tumeyapata kutoka kwa mwenyekiti. Pamoja hakuna BOQ. Maana ingekuwa BOQ ipo, kwa ninavyofahamu mwenyekiti, basi mngepata vitu vingi zaidi, lakini sasa BOQ hamna. Ndio maana akasema tutoe mifuko 100. Kwa siku yote mtakapokuwa tayari mtatoa taarifa, mifuko 100 ije hapa, kwa sababu tuna watu wako Dangote pale. Anasema ile pale ameanza. Twende site.
Ila kumaliza kabisa hapa, kutoka mkichungulia kwenda kwenye gari.
Basi tutapita site tuangalie. Sawa eh? Alafu nzuri zaidi lete BOQ. Mwambie engineer BOQ. Mifuko 100 ipo. Siku yoyote wakati yoyote piga simu. Tutapiga simu pale Dangote, kuna watu wataleta mifuko 100 kwa niaba ya Jmart na mwenyekiti, tutakuwa tumeanzia na hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Angaza Maisha.